Mimi naitwa Daktari Ezekiel Kyogo. Naitwa nani? Tena naitwa Daktari Ezekiel Kyogo. Nitakuwa pamoja na ninyi kuwafundisha uzalendo. Nitawafundisha nini? Nitawafundisha nini? Uzalendo. Uzalendo mmeshajua ni nini? Basi leo tutafahamu. Nitoe shukurani tu kwa mkuu wa shule pamoja na walimu wengine kwa ajili ya nafasi hii. Kwa kweli ni kiu ambayo imekuwa ikinisukuma kwenye maisha yangu. Watoto tutulie, kwa sababu watoto hawa wasipojengwa katika umri huu hawawezi kuwa watu wazuri baadaye. Kumfundisha mtoto hesabu, Kiswahili ni jambo lingine, lakini kumtengeneza kuwa binadamu mwenye utu ni jambo lingine. Tusipojenga toka chini hatutaweza kudhibiti baadaye. Kwa hiyo ni faraja yangu kubwa sana mkuu wa shule kwa kunipa fursa hii, na mwalimu wa usalama wetu kwanza ni jambo zuri kutoka jeshi la polisi. Sote kwa pamoja tunataka tujenge kwa pamoja. Sasa mimi sitakuwa na mambo mengi, nataka mtu mmoja anayeelewa. Kwanza tuimbe hiyo kwamba Tanzania, tuanze 1 2 3. Haya, asante, jipigieni makofi. Haya, tazama ramani. Tupashe makofi tena. Mwalimu Nyerere, si mnamjua? Mwasisi wa taifa hili la Tanzania. Alipoona kwamba adui anatushambulia, aliamua kupeleka majeshi kupambana ili kuikomboa Tanzania, kwa sababu yeye alikuwa ni nani? Ni Mtanzania. Alikuwa amesimama kwenye zamu ya kuitetea nini? Taifa la Tanzania, kulilinda. Na wale waliokuwa wameenda kupambana kwa niaba yetu kule walikuwa wamejitoa hata maisha. Usisahau kama wewe ni Tanzania, ni lazima upende nchi yako, ni lazima uilinde, ni lazima uitunze. Na mtu yeyote atakayefanya ubaya kwa Tanzania lazima tumkatae. Umeelewa jamani? Lakini ili uwe mzalendo lazima uwe mwadilifu, si ndio? Lazima uwe nini? Mwadilifu.
Lazima uwe mtii kwa taifa lako, si ndio? Lakini kwa kuwa mnao wazazi, mnao walimu, lazima muwe wasikivu na watii, si ndio watoto? Lazima msikilize wanawaelekeza nini, lazima msikilize walimu wanawaelekeza nini, lazima msikilize nyumbani wanawakataza vitu gani, kwa sababu wengine wanakuwa watundu. Sasa hivi si mlikuwa mnasikia habari za panyarodi? Wale wazalendo sio wazalendo? Kwa sababu sio watii, hawasikilizi wazazi, hawasikilizi viongozi, wanaliingiza taifa letu kwenye msukosuko wa usalama, si ndio? Kwa hiyo lazima tuwakatae, hao sio wazalendo. Lakini ukiipenda nchi yako, hutataka mhalifu afanye uhalifu ndani ya Tanzania, si ndio? Hutataka nini? Ndio, hutataka mhalifu afanye uhalifu ndani ya Tanzania. Hutataka Tanzania ipatwe na mabaya. Nasikitika tu wakati mwingine unaweza kaona mtu yuko tayari kurusha mambo mabaya ya Tanzania. Hivi unaweza ukajianika wewe mwenyewe, watu wengine wakaona ubaya wako? Lazima ujilinde, uonyeshe mambo mazuri, si ndio? Kwa hiyo mzalendo lazima ahakikishe anatunza, anathaminisha vitu na anatia thamani ili wenzake pia waweze kuvitumia. Lakini tumeona Mheshimiwa Rais amekuwa pia na jitihada za ujenzi wa mashule. Sasa hivi kila mahali shule nzuri zipo. Anafanya ili watoto wa Kitanzania waweze kupata elimu. Sasa kwa kupenda huko kwake, ndio maana mwalimu amesema sisi tunamwakilisha, ametutuma. Tunawataka na nyinyi kupenda nchi yenu, kupenda viongozi wenu, kupenda taifa lenu kwa dhati kabisa kabisa. Mtu yoyote atakaye kushawishi ubaya kwa ajili ya nchi tumkatae. Tufanye nini? Haya, mimi nisiende maneno mengi sana, lakini tukumbuke ile slogan yetu kwamba tumesema Tanzania ni ya nani? Tanzania ni ya nani jamani? Kwa hiyo tufanye nini?